Jina naitwa Mike Makarina. Leo hii niko na furaha na ninashukuru koti zetu. Nashukuru majaji wetu kwa kusimama kwa ukweli na kwa kusimamia katiba. Jana tuliweka petition yetu na vile tunaona inaendelea vizuri na inaenda vizuri kwa sababu Wakenya siku hizi wamesoma. Mi ndio yule mtu wa chini kwa masomo, lakini najua wale gavana wetu walikosea, kwa sababu hakuna gavana ako na uwezo ya kurevoke license ya mtu ambaye amelipa for one year. Muuzaji wa muguka, muuzaji wa miraa, wote ni kitu moja. Ile ingine naweza sema, naweza shukuru leo president wetu, leo namuita President His Excellency Ruto. Leo hii niko na furaha kwa sababu ya ile direction ulitoa, na wewe ndio rais wa Kenya. Vile uliongea jana nilifurahi. Wale ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni wazee wetu, na mimi huwa naikula. Huwa nashindwa wale wanasema hii miraa ni mbaya. Si wakuje mimi niende hospitali yoyote nipimwe, juu naikula asubuhi, jioni, mwaka imeenda. Kama niko wazimu wa Kenya, mimi sijawahi enda hospitali. Kwa hivyo nashukuru president, leo hii mara yangu ya kwanza kusifu rais kwa miraa hiyo uko tiki, kwa sababu ya kusimama na mkulima na Mkenya ambaye anajifanyia biashara yake inataka kuharibiwa na watu ambao wako na wao biashara zao. Na nataka Wakenya wajue hii mmea si mbaya, ni watu ambao nao wako Mombasa wako na biashara yao. Na nyinyi jaribini muende parliament, hata kama ni hiyo makokeni ama tabul, mupitize mbunge ikae kama mmea yetu ya muguka na miraa tutanunua. Lakini kama yenu mnauza na siri, hamutapiga yetu, yetu iko kwa sheria. Mimi leo sina mengi, ni kushukuru serikali na kushukuru koti zetu kwa kufuata haki, kwa kufuata katiba, na sisi tunaheshimu katiba. Na ninaomba wale magavana, zile directive zote zilitoka kwa rais. Rais ndio kila kitu. Hiyo tupingamizi nimesikia mko naye nini nini, tukutaneni kotini. Koti naye mtaanguzwa na mlemavu. Itakuwa aibu sana. Wewe ni gavana unatembea, haujui katiba, uende ushindwe na mlemavu. Aibu sana kwa magavana. Hapa na watatu. Hata na wacheka. Hebu niume miraa ile. Ule ngo mtaki. Aki, chakula yangu hii. Si ati naipigania juu ya kitu kingine. Juu nikiikula mimi huwa nakaa sober. Huwa sikumbuki hata niko kwa wheelchair. Huwa sikumbuki kazi yangu, nakumbukanga 6 ndio natoka kazini. Kwa hivyo wachaneni na sisi. Na ile kitu naomba hawa matajiri wa Mombasa na Kilifi, wewe uko na uwezo wa kuvuta sisa. Sisa hapa Kenya haikubaliwi hapa Kenya, lakini wewe uko na uwezo wa kuivuta ya pesa mingi. Yule mwananchi wa kawaida naye wacha awe na starehe zake, na hakuna mtu ambaye atasimamia familia ya mwingine. Wewe ndio unajua kulea watoto wako. Hiyo Mombasa kuna pombe, kuna sigara. Mbona sio kila mtu anavuta sigara? Hata hii ile nafasi gavana ako naye na assembly ya Mombasa ni kutengea wakulima wa miraa, wakulima wa muguka, wanaambiwa usieni mahali fulani. Kama mboga inakuja simba, hata mboga inaacha uchafu. Mandizi inakuja zinaacha uchafu. Kwa hivyo mandafu, hiyo mandafu yenu, hata mandafu huku tunakula na kuna wale hawakuli. Kwa hivyo tuachaneni na kucheza na mmea, kila mtu afanye kazi yake. Ile ingine nataka kuambia watu wa Mombasa, mimi sijawahi kosea watu wa Mombasa. Mimi nawapenda 100%. Hata Samsam nampenda. Kitu nilikuwa nakosoa Samsam ni makosa kusema hii ni drugs, wakati yeye anajua drugs ni ile inaharibu watoto. Na niambie watu wa muguka, watu wa miraa, muendelee kusaidia watu wa Mombasa mpaka tutoe wale watu kwa mandawa waingie kwa miraa. Hii ni biashara, watu wa mandawa. Nasikia mkisema mko na pesa, hii ni biashara. Sisi tuta-advertise biashara yetu mpaka tumalize hiyo mandawa, muende mahali mnataka. Mandawa saa hii baharini, baharini, baharini. Sina mengi ya kusema. Hii mambo ilikuwa imeathiri wakulima juu hawakuwa wamejipanga. Hata tuko na wakulima wengi hapa, utauliza mmoja maswali atakujibu, lakini ile najua Iliathiri wafanyabiashara na wakulima, kwa sababu pale Mombasa na Kilifi na wapi, hao watu walikuwa wamelipia license ya kazi yao, na county assembly na county ya Mombasa ndio iliwapea hiyo license, lakini mtu amelipia alafu ukuje tena umwambie asifanye biashara. All of a sudden umefikiriaje? Ndio naambia Wakenya hii si mambo na ati muguka ni mbaya, ni hii unajua mambo ya biashara. Huwezi geuka mtu kwa sababu ulimpea license na ukampea nafasi. Wafanyi biashara wameumia, wakulima wameumia, kwa sababu target ya mkulima alienda akachukua loan mahali fulani, akaenda akachukua fertilizer mahali fulani, akachukua ndawa mahali fulani, akona ndeni mahali fulani, akijua mmea yake inaenda kutoa pesa. Naye gavana all of a sudden anatoka na sheria zake mbinguni, si sheria za Kenya, huko mbinguni tu. Amelala akafikiria njumi ni gavana, yeye ni kama rais. Hata rais mwenyewe ako na limits, kuna vitu hawezi ambia Wakenya, na public participation ndio inahitajika. Mwananchi aulizwe unataka nini, unataka nini, si kuamka asubuhi na ku. Lakini nimewasamea juu nimejua hawajui sheria, hata afadhali Mmeru, wacha niume mmea, hawajui sheria. Nilisikia hata kuna wa MP wengine Mombasa wanasema ati watasimama kwa, hata mkisimama, hata mimi bila wakili na washinda. Kujeni nyinyi nyote na niambie Aishajumwa, wewe ni CS, wacha kucheza na katiba ya Kenya. Hii muguka ndio inakulipa mshahara. Hiyo mambo ya kucheza na sheria ya Kenya wachana naye. We ni CS, we ni mfanyikazi. Nafaa nikiongea shut up, unasimama, si kunirundia mimi na ndio nakulipa. Uachane na hiyo mchezo. Asanteni, Mungu awabariki. Ile ningeomba rais, kwa sababu saa hii umeanza kusaidia mkulima wa miraa. Mimi ni mtu wa opposition na nakwambia number one, asante. Sasa tunakuomba maliza makateli wale wako hapa airport. Hizi ndege zinaitwa Mlumba ndio hatuogopi. Mimi naongea, waambie wapee wengine nafasi, kuwe na ndege za watu wengine, ndio miraa ipate kazi, ndio miraa ipate pesa, ndio mimi nipate pesa, nianze kuwa napiga kelele nikiwa na njaa. Muguka sio mbaya, ni njaa ile tunapata kwa njia ya kuibiwa. Asanteni.